Lau kwamba ingekuwa dunia ni sehemu ya mtu kustarehe na kufurahi na mtu akaika matumaini marefu kama kwamba anaishi milele, basi wa mwanzo ambao waliokuwa wanastahiki wastareheshwe hapa duniani ni watu waliokuwa watukufu, waliomjua Mwenyezi Mungu wakamtii. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa awastareheshe hawa zaidi kuliko wengine. Lakini tunakuta mitume wa Mwenyezi Mungu ambao ndio viumbe bora zaidi, lakini wao wameishi kwa shida na tabu na wakapata mitihani mbalimbali katika hii dunia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaishi akiwa ni yatima, wazazi wake wamekufa akiwa ni mdogo, ami yake amekufa, babu yake amekufa, ikisha akaishi katika haya maisha ya kidunia kwa shida na tabu, na akapata maudhi makubwa baada ya kuwalingania watu katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ndo nasaha za leo. Tunatakiwa tujitahidi sana. Mtu anatakiwa an yazhada fi dunia, aipe mgongo dunia, yaani asifanye kwamba matumaini yake mengi sana au akaika matumaini marefu sana katika hii dunia, bali anatakiwa kila wakati mtu afikirie maisha ya akhira. Ipo kila Mtume sallallahu amesema, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, na pia jiepushe na kujiweka mbali na vile vitu ambavyo watu wanavipenda, basi watu pia watakupenda wewe.